Wakati hapa niko namwona MC wa siku ya leo, Dada Rida maarufu kama Dada Rida, na najua ndio jina lake tu Dada Rida. Habari?
Salama kwema.
Kwema sana. Vipi? Nakuona wewe ni MC wa kutisha kabisa, unatisha kabisa, yani una perform sana.
Ukisikia MC ni town ndio mimi naitwa Rida Moze Big Boss.
Ulijifunzia wapi?
Sikujifunzia sehemu yoyote, lakini nilifundishwa na baba yangu.
Lakini mbona anasikia yani mara ukiingia kwenye jukwaa huwa watu wanabarikiwa. Ni nini hasa unatumia?
Ni kwa sababu nina Roho Mtakatifu na kazi hii ninaipenda, naifanya kwa moyo wote, lakini pia pasipo kusahau, ninapokuwa nimeingia jukwani, kuna misemo yangu ile ambayo naiburudisha watu. Nawaambia nikisimama jukwani tu au nikisimama tu nikapiga hatua moja tu, ardhi zinatetemeka. Kwa hiyo watu wanabarikiwa sana kulingana na misemo yangu ambayo naiongea.
Na kuna jina jingine ambalo huwa unajiita. Vipi, ni jina gani ili watazamaji na wasikilizaji wa Dambuka TV waweze kulifahamu?
Ni kibonge wa kibonge.
Okay, Kibonge wa Kibonge ambaye unasema kwamba ukikanyaga ardhi inatetemeka.
Inatetemeka. Au nikipiga hatua moja tu, ardhi inayumba yumba.
Vipi changamoto za shughuli hizi?
Changamoto zipo nyingi, lakini tunakabiliana nazo kulingana na mazingira yetu.
Okay. Na je, ulianza lini kujifunza UMC?
Nilianza kitambo sana nikiwa bado mdogo, lakini nilikuwa naogopa sana jukwaa. Lakini kadri nilivyokuwa nazidi kukua, nilikuwa naendelea kupiga kazi. Lakini kabisa nimeanza kazi ya UMC mwaka 2010 nikiwa darasa la 7.
Na gharama zake huwa inakuwaje labda kwa mtu anayekuhitaji kwamba uwe MC kwenye sherehe yake?
Gharama huwa ni maelewano, lakini huwa tunafanya kazi kulingana na mazingira.
Okay, kwa hiyo sasa hapa wewe ni mwenyeji hapa Nyachenda au umetoka wapi mpaka unafika hapa?
Mimi ni mzaliwa wa Nyachenda, nimekulia Nyachenda na hapa nipo nyumbani.
Na kwa sasa uko wapi?
Kwa sasa naishi Kasulu.
Ulishaolewa?
Ndiyo, nimeolewa na nina mtoto mmoja.
Okay. Basi nikutakie kila la heri zaidi. Namba zako za simu?
0743 16 45 15.
Asante sana. Huyu ndiye alikuwa MC wa sherehe yetu kwa siku ya leo.